Kama ambapo mmesema mwanzo, bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ngumu na Central Africa. Ni timu ambayo haijapata matokeo, wanataka kuhakikisha kwamba wanaondoka na matokeo hapa. Kwa hivyo of course, baada ya kila mechi tunarudi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunajaribu kusort out zile problem ambazo zimeonekana na kama unaamini kulikuwa kuna tatizo katika safu ya kiungo, basi tumerudi katika uwanja wa mazoezi, tumejaribu kufanya kazi. So, but for me naangalia in general kama kulikuwa kuna matatizo kwenye defensive zone, kwenye offensive ambapo labda tulikuwa tuna create nafasi hatukuweza kuzitumia vizuri. Tumepata muda wa kurudi kwenye mazoezi siku 4 5 kabla ya mechi ya leo, na tujaribu kurekebisha mambo mengi ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita. Ya kesho ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba tunashinda kama ambavyo tumesema, ni mechi ambayo inatujengea mazingira mazuri kwa mambo mengi kwetu sisi, especially kujenga confidence kwa stage ambayo nyingine inakuja katika robo finali, lakini ni mechi ambayo inatupa tunajenga historia kubwa katika mpira wetu, sababu hatujafika katika stage hiyo nafikiri. Kwa hivyo ni mechi ambayo tunachukulia kwa umuhimu mkubwa na naamini kwamba itatupa mazingira mazuri for future ya mashindano yetu. So haya tu hata mashindano mengine yote ambayo yanakuja mbele yetu, na ndio maana tuko katika tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunashinda, na naamini kwamba tutacheza vizuri kesho, tunaweza tukatoa burudani moja nzuri kwa Tanzania kesho.